Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Ijumaa kama nilivyokuelezea, tunakuwa na dira ya wiki na tayari mgeni wangu tunaye hapa siku hii ya leo, na ni mzee ambaye tunakuwa naye mara nyingi tukiwa tunajadili masuala ambayo ibuka katika siasa ya Kenya, masuala ya ufisadi na haswa siasa zinazoendelea katika kaunti hii ya jiji la Nairobi. Karibu sana Profesa Herman Manyora katika studio zetu jioni hii ya leo.
Asante Bwana Ali Manzu. Naam, naam, naam.
Vile vile mtazamaji, tutakuwa na mgeni wa pili ambaye atakuwa yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, ambaye ni wakili Danstan Omari. Tayari ndio naarifiwa ashawasili katika studio zetu pale. Karibu sana wakili Danstan Omari katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Nadhani unanipata vyema kabisa kwa sasa.
Na kupata vema kabisa Alimanzu, na niko gangari kuyajadili yaliyomo.
Asante sana, asante sana. Karibu sana pia tuendeleze mjadala ambao tutakaokuwa siku hii ya leo. Mtazamaji, leo mjadala wetu nataka tuanzie kuzungumzia siasa ambayo inaendelea hususan katika hili swala la ufisadi. Manake kuna sakata nyingine mpya ambayo imejitokeza katika kando na ile sakata ya hapo awali katika ya ile NYS, na mapema wiki hii iliweza kubainika kwamba kuna pesa za NYS ambazo zilifujwa takriban shilingi bilioni 10. Mtazamaji, haya ni mambo ambayo mara nyingi tukiyazungumza tunajiona ni kana kwamba tutampigia mbuzi gita, lakini hebu tuangalie kiundani. Je, kuna siku Kenya itakuwa hakuna masuala ya ufisadi, masuala ya makatela ambao tuko nao katika jiji na vitu kama hiyo? Karibu sana mzee wangu Manyora, hisia zako kwanza baada ya kupashwa habari siku ya Jumapili pale kwamba kuna sakata nyingine katika ile ile idara NYS.
Asante. Ukiwa Mkenya wa kawaida kama mimi unanyamaza na kuuliza, je, Mwenyezi Mungu labda tulikosea wapi? Kwa sababu nchi hii ina matatizo mengi sana. Nchi hii ina umaskini wa hali ya juu. Nchi hii bado kuna matatizo ya kimsingi ya afya. Kuna watu wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa huduma za afya. Nchi hii watoto wa Kenya wanapata elimu iliyo duni sana katika mazingira ambayo ni duni sana. Ali Manzu, wakati tukionyesha kwamba kura zinapigwa katika shule fulani, katika polling station, Wakenya walijionea hali ya shule katika nchi hii. Hali kwa hakika ambaye nyingi ni ya kufanya mtu ajiulize katika karne ya 21. Pamoja na huu utajiri tulionao, mbona watoto wetu wanasomea katika hali ya umaskini kama hii? Mbona Wakenya wanaishi mahali kama Kibera katika hali ya matatizo? Sasa ukisikia mtu au kundi la watu wachache wanajizolea tu mabilioni bana, unajua mabilioni hizi watu wa Kenya labda hawajui. Hizi hela tukipewa na wewe kuhesabu itafika labda Desemba tujamaliza. Hizi ni hela nyingi bana.
Ndio, ndio.
Hizi, kwa hivyo unasikia masikitiko makubwa. Roho yangu inaumia. Lakini umeuliza, je, kuna siku mambo haya yataisha? Napenda kukuhakikishia, na mimi huambia wanafunzi wangu wanacheka sana, kwamba hii itafika mwisho. Hawawezi, unaoona hawa, hizi hela wanazoziiba, wewe andika mahali kwa notebook weke. Sema mzee mmoja alikuwa anaitwa Manyora akija studio alisema hizi pesa tutachukua zote.
Aha.
Raia watachukua hizi pesa, haya majumba ya kifahari wanayoyajenga haya watawacha haya, na itarudia raia. Manake wizi hauwezi kubaliwa kama huu.
Lakini hauoni tatizo? Ndiyo, kuna ufisadi mwingi unaosambaa katika asasi kuu serikalini, lakini hauoni pia tatizo ni sisi wenyewe? Umeanza vizuri kwamba wakati wa kupiga kura hali ilikuwa mbaya katika madarasa, shule ambazo watu wanaenda kupigia kura. Hauoni hapo ndio usuli wa tatizo tulilonalo hili leo, sisi wenyewe wa Kenya kujitakia watu ambao labda hatujawapima vizuri?
Unajua hiyo huwezi kurundikia hiyo shida raia. Unajua raia ako katika hali ambayo amefinywa mpaka ule ubinadamu wake kidogo ni kama amekuwa mnyama. Unajua hii ni stage watu hupitia. Kuna wakati ambapo watawala wa nchi, viongozi aidha ni wa kibiashara au wa kisiasa, wamewafanya binadamu katika nchi yao wakajiona kwamba wao si binadamu, na wamekubali ni hali ya kawaida. Lakini hufika wakati binadamu kwa sababu ya matukio fulani fulani wakaja wakaamuka katika usingizi, ile jinamizi ikawaondokea na wakawaangalia wanaowanyanyasa macho kwa macho na kupambana na wao. Kwa sasa hali ni kwamba wewe ukiwa raia umefinywa mpaka na imefanya kwa hali ya kwamba wewe unaona kama ni kawaida. Mtu ambaye anaishi Mathare haoni kuna kitu tatizo.
Ndio.
Lakini siku inafika wakati wale wanaanza kuona, je, kwani sisi tulikosea Mungu nini tuishi hapa? Na tunaishi hapa kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wachache katika nchi yetu ambayo wanapora kile ambacho kingetufanya tuishi kama binadamu. Basi wanaamuka. Wakishaamuka kwisha.
Vyema kabisa, tunamjumuisha pia wakili ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi, Danstan Omari. Kama unanipata, labda fikra zako ni zipi? Manake bado tunaona tuko pale pale licha ya kwamba tumeleta mageuzi kupitia uchaguzi, lakini kama taifa masuala ya ufisadi bado tuko pale pale tu. Leo nenda siku nenda siku rudi, unakuta mambo ya ufisadi bado yanaendelea kuchipuza katika jamii ambazo tunazoziishi. Labda hisia zako ni zipi hapa kando za ndugu Manyora hapa ambaye ametoka kuzungumza?
Kwangu mimi Alimanzu na watazamaji wengi mamilioni wa KTN ni kwamba taifa letu limekuwa na tashwishi na shida za corruption, ufisadi.
Aha.
Sababu ni kwamba taifa lilikuwa limejikita katika lindi la ukabila, hivi kwamba mtu yeyote aliyekuwa anashiriki ufisadi alikuwa anapata tetezi, alikuwa anapata egemeo, alikuwa anapata kinga kutokana na kabila lake, hivi kwamba hakuna mtu ambaye angefanya ufisadi akakamatwa, akashtakiwa, akafungwa. Wakati umebadilika. Nyakati za Rais Moi mwaka 2078 hadi 2200, sababu kulikuwa tisho ya wapinzani kumnyang'anya serikali, alikuwa ameruhusu ufisadi uendelee kwa sababu aliogofia kuwauliza wandani wake. Mwaka 2000 hadi 2006, wakati ambapo kulikuwa na serikali ya Raila Odinga na Kibaki, wakati ambapo hakukuwa tisho, tuliona kwamba ufisadi ulienda chini. Wakenya waliamka na kuwashika wale walikuwa na ufisadi. Kidogo wakati Raila Odinga alipotoka, ikakuwa kwamba ODM imezaliwa, basi ikakuwa kuna tisho kwa serikali ya Kibaki. Ikakuwa kwamba ufisadi ulikubaliwa tena ukaendelea. Mwaka 2023 hadi 2028, kabla ya Uhuru Kenyatta kuungana mkono na rais na yule ambaye ni Raila Odinga, tuliona ufisadi ukienda juu. Leo kuna mkono wa salamu, hakuna tisho kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Mimi naona kwamba nafasi sasa imezaliwa. Uhuru Kenyatta kwa miaka 4 afagie taifa hili, awaondoe wote ambao ni wafisadi bila hata kuangalia nyuma. Kwa hivyo ni nafasi wa Kenya tulionao sasa ya kurekebisha ufisadi, na nimeona kwamba leo kashfa ile ya NYS, wawili washangolewa. PS Omolo ameng'olewa, Ndubai ambaye ni Director General wa NYS ametolewa. Kwa hivyo tunahitaji ni kuona umwagikaji wa kazi zikiondolewa. Asilimia na Alimanzu, wa Kenya ni wengi wenye taaluma, wa Kenya ni wengi ambao wanataka maisha bora. Kwa hivyo kwangu naona kwamba ni wakati, sio kesho, sio jana, ni leo ambapo tutarekebisha hili shida la ufisadi.
Safi kabisa, asanteni sana kwa hisia zenu, na nyote mumetaja uongozi ulioko hivi sasa. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini nitakaporejea hapo kwenye uongozi, ndugu Manyora mzee wangu ndio nitakapoingilia. Ametaja kwamba ni wakati sasa Mheshimiwa Rais achukue hatua. Alikuwa wapi miaka 5 iliyopita? Alikosa kuchukua hatua. Haya ni baadhi ya mambo mtazamaji, leo tungependa sana kutaka kuyasikiza na kupata hisia hasa kuhusiana na tatizo hili ambalo tuko nalo, manake siku nenda siku rudi, swala la ufisadi linasalia tu pale pale. Kenya tunatambulika siku hizi kwa ufisadi, kando na mchezo ule wa riadha ambao tunafanya vyema kabisa. Kwa nini iwe hivi? Tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuzungumze mengi zaidi, na vile vile tutazungumzia siasa inayoendelea kupigwa hapa jijini Nairobi ya kutaka kumng'atua Gavana Mike Mbuvi Sonko. Endelea kuwa nasi.